Bless sana.
Kama kawa.
Bless sana.
Bana, kwanza nikupongeze, show haikuwa ndogo and of course vibe lilikuja baada ya kuona Mabantu on stage katika usiku wa Harmonize. Harmonize alisema kupitia Insta story kwamba kila ambaye alifanya naye collaboration anahitaji leo hapo katika usiku wake, and of course ni mmeweza kuwapia na mmekuja. Ni kitu gani ambacho Harmonize alikuwa anakihitaji zaidi katika usiku huu wa leo mpaka akasema kila ambaye amefanya naye kazi anawish kukutana naye katika usiku wa leo?
Mimi nafikiri hakuna chochote alikuwa anachokihitaji zaidi ya upendo, love, au sio? Kwa sababu na imani huenda akawa ni mmoja wa msanii ambaye amebarikiwa vitu vingi sana, especially pesa, au sio, mali na kila kitu. So na imani alikuwa alichokuwa anakihitaji yeye kwa siku kama ya leo ni love, kwa sababu ni mmoja wa msanii ambaye anaonyesha love kubwa sana kwenye hii tasnia yetu, au sio, kwa wasanii tofauti tofauti, amejitoa sana kwa wasanii wenzake. Kwa hiyo alikuwa anatamani kuona je, anachokifanya na watu wana nini kama vile yeye anavyojitoa. So mimi nafikiri tumepata leo alitengeneza funzo kwamba inabidi tupendane, tuonyeshane upendo. So mimi na imani hakuna chochote alichokuwa anajaribu kukitengeneza siku ya leo zaidi ya upendo.
Yeah. Kifanyike maybe kwa mara ngapi au na kwa wasanii aina gani zaidi ili kuweza kuzidisha huu upendo ambao tunatamani kuona wasanii wote wako hapo katika level moja za upendo kama wasanii ambao wanafanya katika nchi zingine.
Alichofanya kitu kizuri, so kikichukuliwa kama yani kikifanywa hivi kama maybe ni kitu kizuri, kwamba ni fundisho kwamba mtu mwingine anaweza akafanya hivi naye pia ndo akajenga upendo, it's okay, kwa sababu sio kitu kibaya alichofanya, au sio? But kuna njia nyingi tu za kuhakikisha tunaweza kuiona ile love, au sio, kwa wasanii wenzetu. And pia sio lazima paka tuonyeshe hizo, yani mpaka tuanze kugombana na watu mas Insta story, unajua zile mtu unavyoona msanii mwenzako ana jambo fulani, una kila sababu ya kusupport, kwa sababu mwisho wa siku sisi wote tunatengeneza kitu kimoja, au sio? Bongo Flava madi iweze kuwa kusogea sehemu. Leo hapa hajashinda Harmonize tu peke yake, kwa sababu huu ni ukumbi ambao umezoeleka kufanyika show za international, au sio? Leo amefanya brother Harmonize, au sio? Katisha. Hii sifa ni kwa Bongo Flava, au sio, muziki wetu wa Kitanzania. Kwa mimi na imani nazidi kusema kwamba tuchukulie kama ni funzo tulichukue, ili tuweze kuhakikisha kila siku kwa Mungu tunasapotiana wenyewe kwa wenyewe na tunachukua muziki wetu hapa kupeleka mbali zaidi.
Sure. Bwana Mu Deka ni ngoma ambayo imetoka katika hii ni love ambayo tulikuwa tunaizungumzia. Ambao huyu ni Chambuso meneja. Sawa, turudi Mu. Deka ni wimbo ambao umetoka katika ngoma yenu ambayo mlifanya Star. Au sio? Ni moja kati ya ngoma ambayo wakati inatoka nilisema kumbe idea za mziki hazijaisha kabisa Tanzania. Kuja na ngoma Star and of course ikawa ngoma kali na watu wakawa wanaipenda, ni idea tofauti, ni kitu kikubwa zaidi. Na kimependwa na ni moja kati ya watu ambao walisema kwamba anapenda kuona mziki mzuri na anaweza kufanya nao collaboration ni Harmonize na milioni 100 pia. Nyinyi mmetoa hii ngoma before hata zile milioni 100. Pengine ni mwanzo wa kutengeneza collab nyingine ambazo zinakuja, au Harmonize just alitutania milioni 100 akipenda tu mziki mzuri kama vile anafanya kazi?
Mimi nafikiri haikuanza hapo tu, alianza kuvutiwa na kazi yetu sisi kwanza tokea Utamu kama unakumbuka, na alijitoa, alifanya kwa moyo na alisema mimi nafanya wadogo zangu for free kwa sababu mmefanya kitu kizuri na natamani pia kifike mbali zaidi. So hiyo yote inaonyesha ni moja ya ukuaji na mabrother wanaonyesha kwamba wana support vijana ambao wanaamini kabisa kwamba kesho na kesho kutwa watakuja kuleta mapinduzi katika nchi yetu. So naweza nikasema hivyo kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye kwa namna moja au nyingine amepiga hatua kiukweli bro. So akifanya vitu kama hivi sio sisi tunaona pia anashika watu wengi mikono. Ni kitu kizuri na isiwe kwake, tunaomba pia iwe kwa watu wengine zaidi na zaidi, mradi tuweze kuvusha muziki wetu kwenda mbali zaidi.
Tumalizie na hili, huu msemo wa kwamba wasanii wakifanya ngoma kali remix lazima watafute wasanii wa nje kama vile ambavyo wamefanya baadhi ya wasanii wa Nigeria. Kwetu Tanzania tuupe uzito ule kama ambavyo nalizungumzia, au mbona hizi collab tunaziona zinafanya vizuri pia? Mabantu imefanya vizuri, Star imefanya vizuri na ile ngoma yenu ya kwanza. Je, tutegemee collab tena za nje au tufanye tu hivi hivi? Haina haja sana kutafuta collab za nje.
Mimi nitakwambia kitu kimoja. Viko sahihi vyote vitakavyoongeleka kwa sababu lengo ni kukuza hii tasnia. Ujue so kila mtu anajaribu kutia neno au kuongea chochote, yani kufanya chochote kwenye muziki. Lengo Sio kujionyesha kwamba anajua sana, lengo ni kuhakikisha tunaupambania muziki pamoja, au sio? So kila mtu ana riziki yake, nchi yetu ina riziki yake, yani Bongo Flava yetu ina riziki yake ishaandikiwa. Muziki wa Nigeria una riziki yao na wasanii wa Nigeria. So wa Nigeria wana wasanii wao wakubwa, au sio? Na wana kalma zao ambazo wakifanya nyimbo washaonekana, washakuwa na nafasi kufanya nyimbo. Leo akifanya nyimbo maybe Rema kwenda kufanya nyimbo Chris Brown ni jambo la kawaida, au sio? Na sisi pia tuna kalma zetu, tukifanya nyimbo sisi mabrother zetu wakiziona wakijaribu kutia verse, sisi nikasema eti brother yangu mimi usitie verse, au sio? Nataka aje kutia verse sijui Wizkid, sio sheria, sijui. Kama imeshindikana huko, kuna nafasi tu hapa hapa ya kufanya mziki wetu, tunaweza tukajikongoja wenyewe tukafika tukauvusha huko, basi tunapeana nafasi. Sidhani kama anaweza ikapatikana nafasi ya kufanya kazi na Wizkid alafu mtu akafanyaje akakataa. So inachotupasa hapa ni kuweza kwa mantiki hiyo inatupasa tuseme kwamba
Ingia kikubwa hapo.
kweli tuna kila sababu na naunga hoja kwamba tuna kila sababu ya kuweza kuhakikisha tupambane au si tusilale, kwa sababu imeonekana kama ni easy kufanya kazi maybe na mabrother, but nakuhakikishia pia sio easy, kwa sababu hao mabrother mimi nakuhakikishia kuna watu wengi tu nchi za jirani wanatamani kufanya kazi nao na ni ngumu. So kabla tujapa na thamani watu wengine, tuwape thamani ya mabrother zetu hao ambao tupo nao hapa nyumbani, ambao wametuwakilisha, wametuletea vitu vingi hapa Tanzania. Yani walitoka hapa walienda kupambana, wameenda kushindana matuzo na watu wa huko huko ambao wanawaaminia, au sio, na wakainuka videdea. So kabla tuja respect hao na kuona kwamba wao wanaweza kutuvusha huko, tuamini kwamba mabrother hawa pia walisimama au wamesimama, wameenda kuchukua vitu ambavyo wao wamekosa. So wote tunaweza, in short story, but kama tunaamini hiyo ni njia, ukifanya collab na mtu mwingine wa nje ni unyama, tunakuza tasnia ifanyike, au sio? Ila for me natamani mabrother wapate thamani yao, au sio? Na hao wengine pia wapate thamani yao.
Ila si mmepitia mengi majaribu
Yeah, hamnaga kitu rahisi kwenye maisha.
kwa sababu kusucceed kupo karibu, au sio?
For sure.
Abana ni mabantu, shout out to you my G's. Good night, one love. Bwana mimi Mr. Mama na hii ni Bongo24, so kusubscribe, kulike na kucomment mzee wangu, wakaji umezingatia au upoaji umezingatiwa. Merry Christmas, have a night today. Aye.